Okay, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Moja kwa moja basi tunaendelea tena mbele, tunaendelea kupambana, tunaendelea kujifunza mambo mazuri kabisa ambaye yanaendelea kutupa nguvu, tuendelee kufurahia mziki wetu. Moja kwa moja tunaenda kucheza hichi kitu. So mshiko wetu tunaoanzia hapa, tunaanzia ni kwenye E shape, ndipo tulipoanzia, ambayo namba moja yetu ni 1 4 5 4, no, 1 5 4 5 1 5 4 5, inaenda vingi. Ni rahisi sana kwa hiyo unashika tu E shape unafanya sawa. Hapa ni E shape, alafu nalaza A shape. Sawa, ni simple sana. Ni rahisi sana. Inaenda tu hivyo rahisi kabisa kwa sawa sawa sawa. C shape. Kwa Namba 2 na namba 1 peke yake unazipiga kwa kupandisha juu. Twende, twende. Sawa. Twende. Sawa, ni rahisi sana. Twende, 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 twende. Hii unapiga kwa kushusha namba 3 tu. Kwa twende, sawa. Twende. Yaani ni rahisi sana. Kitu tu ambacho unatakiwa uzingatie, kwa mfano unapokuwa umeshika E shape. Hapa si ndo tunaanzia, ukashika E shape, ujue E shape imeambatana na A shape ya kwanza na A shape ya pili, au E shape imeambatana na A shape ya kwanza pamoja na C shape hapa mbele ambaye ni 1 4 5. Sawa, 1 4 5. Kwa hiyo ni rahisi sana, rahisi sana, uzingatie tu kuelewa mishiko ili iweze kukupa nguvu na impact zaidi ya kufanya mambo makubwa. So unafanya tu, yaani ni rahisi sana, rahisi sana. Yaani ni simple sana. Sawa, yaani ni simple kabisa. Sawa, ukitoka hapa ukishika hii C shape ndo unavuta sasa, unakuja paka hapa kwenye, unakuja paka kwenye C shape, unakuja paka kwenye C shape ambayo ndo namba 1 yetu. Kwa hiyo sawa sawa, sawa, unaenda tu hivyo, ni simple kabisa. Kwa hiyo alafu sawa, ukifika tu hapa kwenye 5 ndo hapo hapo unatokea, unavuta paka unaona, simple, kitu simple afu kizuri na kitamu sana. Kwa hiyo unaenda tu hivyo, ni simple kabisa. Sawa.
Ndio huleta hatima nzuri katika mziki wako. Unapokuwa unafanya zoezi, pambana, pambana, usikubali kushindwa. Kama kitu ni kigumu, weka pause leo, kesho endelea nacho hapo hapo. Endelea nacho hapo hapo, pambana, usikubali kurudi nyuma. Ukikubali kurudi nyuma, umekubali kukatisha ndoto zako. So tupambane, tupambane. Hakuna aliyezaliwa anajua, wote tumejifunza, wote bado tunajifunza ili kufikia mahali pazuri. So Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Endelea kupambana. Pambana na rhythm sana, maana rhythm ndio itakayokupa msingi mzuri wewe kuja kuwa mfanya leading mzuri. So pambana sana sana. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Tuko pamoja sana sana sana.